Ni harakati za kutafuta hati ya usafiri kwenda Hague, ikiarifiwa kwa zaidi ya wabunge 100 wameeleza azma yao ya kutaka kumpiga jeki Rais Kenyatta huko Hague atakapohudhuria kikao maalum cha Jumatano. Kiranja walio wengi bungeni Katoo Ole Metito na kiongozi wa wengi kwenye seneti Kithure Kindiki wakiwataka wabunge hao kujiwasilisha kwenye ubalozi wa Uholanzi asubuhi na mapema kesho na kuwatahadharisha kuwa hakuna anayelazimishwa na watajigharamia.
Tusinje tukafungiliwa kwa sababu hapa kutakuwa na msongamano mkubwa sana. Tukasema tuje mapema.
The President of Kenya is the president of all Kenyans irrespective of parties. So I stand with him and I support him in this.
This is not an issue of politics. This is an issue of the nation. It's a national matter. The president is for all of us, and any humiliation meted on him is a humiliation on the great country of Kenya.
So when people are going, if they will accompany the president, they are paying from their own pockets. Yeah, nobody pays for this.
Ikiarifiwa kwa Rais Kenyatta atatua mjini Amsterdam asubuhi na mapema Jumatano kabla ya kikao kuanza, na kwa marais Yoweri Museveni, Pierre Nkurunziza wa Burundi na Paul Kagame wa Rwanda pamoja na Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn watasafiri kama ishara ya umoja wa marais wa Muungano wa Afrika kuhusu swala la ICC. Muungano wa AU kwenye mahojiano na runinga ya CCTV umekashifu vikali mahakama ya ICC kwa kumlazimisha Rais Kenyatta kuhudhuria kikao hicho na kumtaka Rais Kenyatta kukaidi agizo la kufika na badala yake kusisitiza kuwa ahudhurie kwa njia ya video. AU inateta kuwa hayo ni madharau, lakini kumtaka Rais Kenyatta aendelee kushirikiana na ICC. Rais Kenyatta atakuwa rais wa kwanza anayehudumu kuhudhuria vikao hivyo katika historia ya miaka 14 ya ICC. Mahakama ya ICC ikitarajia mtiririko wa watu imewatahadharisha wawakilishi wa balozi, wale wa mashirika yasiyo ya serikali na umma ambao wanataka kuhudhuria kikao hicho maalum watume maombi mahakamani na wajihami na pasi zao za usafiri. Yeyote ambaye hatapata ujumbe wa kumwalika ICC hatakubaliwa mahakamani.
Please be seated.
Haya yakiarifiwa, vikao vya kusikizwa kwa kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na Joshua Sang vilikatizwa leo baada ya shahidi wa 25 wa mashtaka kulalamika kuwa yuko kwenye hali mbaya ya afya.
Kwanza ningeomba Bwana Ona niseme jambo moja tu kwanza.
I wanted to say that I have taken a lot of medication this morning.
Zinasumbua mwili.
Medication is giving me a number of side effects.
Shahidi huyo tayari ameshatangazwa kuwa mkaidi, lakini ataendelea kutoa ushahidi Jumatatu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.